Nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuletea tamasha safi hili la Simba Day, na mimi kama mhamasishaji wa Unstoppable tawi la Simba Karume tunatoa kwa kuunga mkono viongozi wetu pamoja na wanachama wote kwamba hii wiki nzima iwe ni wiki ya kuelekea Simba Day. Simba Day haikuletwa hivi hivi. Simba Day watu walikaa mpango chini wakaangalia kwamba ili timu ipate kuingiza mapato ni lazima tuwe na vyanzo vingi vya mapato. Miongoni mwa hivyo vyanzo ni sisi wenyewe wanachama turudishe katika timu yetu. Tunarudisha vipi? Ni katika matamasha kama haya. Kwanza niwakatae sana watu walipa parusha kauli ya napiga kichwani.
Kwa nini?
Hii kauli ya napiga kichwani ni kauli ambayo haijafanyiwa tathmini. Kwa nini haijafanyiwa tathmini? Kwa sababu unaposema napiga kichwani, kichwa viko vya aina nyingi. Unaposema napiga kichwani, kichwa cha aina gani?
Kichwa ni kimoja tu.
Katika nani hakuna kichwa kimoja. Katika mwili wa binadamu kuna vichwa zaidi ya kimoja. Sasa binadamu anajulikana.
Binadamu yupi?
Masuala binadamu, tunapozungumza binadamu anajulikana.
Binadamu kuna wa kiume na wa kike.
Tunapozungumza binadamu ni kwamba binadamu ana vichwa zaidi ya 10. Kichwa cha kwanza ni kichwa cha clan head. Ina maana ni kichwa cha kuendesha familia. Unasema baba ni kichwa cha familia. Inamaanisha kwamba wewe kama unapiga kichwani basi unampiga yule baba yako. Kichwa cha pili ni kichwa cha maendeleo. Ina maana tunasema katika taifa letu la Tanzania kichwa cha maendeleo ni presida wetu. Ina maana unaposema unapiga kichwani basi unampiga presida wetu. Kichwa cha tatu ni kichwa ambacho katika binadamu alivyoumbwa lazima aliwekewa influence mbele, kichwa kilichokuwa nacho. Kichwa cha nne ni kichwa ambacho kinaleta kuzalisha kila vitu. Tunapozungumza kichwa, sasa wewe kama unapiga kichwani, kama alivyomaliza msemaji wetu, atutajie kichwa kipi na sisi hicho kichwa tunakitia mkongo. Hapa tuko kuelekea Simba Day. Hapa hatupo kuelekea wiki ya wananchi. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi tunatakiwa tuwe tuna promote tamasha letu la Simba Day. Kwa hiyo natoa onyo kwa wote wanataka kuja, tuulizane maswali ya Simba Day kwa sababu ndio wiki ya kuelekea Simba Day, na uzuri zaidi hapa tuko wapi? Unstoppable Karume.
Ndo haya tunakuuliza kwamba umejiandaaje.
Kwa sababu Simba Day hakuna kauli mbiu ya kichwa. Simba Day tunasema hivi kwamba ubaya ubwela season 2. Tumejiandaje kwa ajili ya Simba Day? Kwanza wana Simba wote wanatakiwa hiyo siku waifanye ni siku ya mtoko, kwa sababu siku hiyo kwa taifa la Tanzania ni siku moja kila baada ya msimu mmoja. Kwa hiyo tumejiandaa vipi? Kwanza tumeanza katika mavazi, ni kwamba tumetoa jezi kwa ajili ya Simba Day, tumetoa jezi kwa ajili ya kupromote, ya kuongezea kipato katika nani timu yetu. Kwa maana hiyo sasa kila mwana Simba hakikisha kwanza jeruti unamvaa. Kila mwana Simba hakikisha siku hiyo unapendeza. Tatu, kuelekea Simba Day tumetengeneza kikosi ambacho hichi kikosi kinatakiwa kifanye zaidi ya kikosi kilichofanya msimu uliopita. Katika Simba tuna mambo mawili mpaka matatu. Kwanza tunataka kimataifa, pili tunataka mashindano yote tunaoingia basi tufanyaje? Tudominate, yani tuchukue sisi yote. Tunachukua kivipi sasa? Tunachukua katika kuwa usajili bora. Usajili bora za aina gani? Simba tumesajili katika nyakati tatu. Tumeangalia mafuadi, tumeangalia viungo, tukaangalia nani? Mabeki. Kwa maana hiyo katika kikosi chetu cha msimu uliopita kwenye wachezaji 11 ambao wanaanza first 11 tumepoteza wachezaji watatu. Kwa hiyo lazima replacement yake iwe vipi? Replacement yake iwe ndani na wachezaji tuliowapoteza. Tumempoteza Shabalala ambaye ni kweli alikuwa ni regular beki katika timu ya taifa, katika klabu ya Simba. Tumemleta Kamara, Nabi Kamara. Huyu Nabi Kamara tutamsahau kabisa nani? Shabalala.
Una uhakika?
Tuna uhakika kabisa kwa sababu tumemuona ana vitu vyote. Kwanza ana height, pili ball control, tatu ni kiongozi, alafu yeye ana brain. Kwa hiyo huyu amepata vitu vyote, hapo anatumia miguu yote miwili. Kwa hiyo hapa tuna imani kabisa Nabi Kamara amekuja kutufungia ile pengo la Shabalala.
Mbona imekuwa mapema sana kwa kuamini kwamba Nabi Kamara anaweza akalifunga pengo la Shabalala?
Ni mapema kwa sababu tumemuona. Uzuri sisi kama wana Simba wakati tuko pre-season Nabi Kamara alikuwa anapewa zile intention zile mechi. Kwa hiyo tulimuona. Kwa maana hiyo tumeona kabisa kwamba Nabi Kamara Type yake anavyocheza Nabi Kamara na mifumo ya Fadlu wanafanyaje? Wanaendana. Kwa hiyo hii no doubt, na ukitaka kuamini hii, njoo tarehe 10 kwa Mkapa uangalie Gor Mahia kitu kinachomkuta katika upande wa kushoto wa Nabi Kamara. Tumekuja tumemchukua pale, tumemchukua namba tano yetu kutoka Mamelodi. Huyu jamaa anakwenda moja kwa moja kwenda kumziba nani? Pengo la Malone. Kwa nini tunazungumza yeye? Yeye anatumia sana Brian. Na tumemtoa mtu wa kutumia nani? Brian, mtu wa kujiamini. Na huyu naye yuko vile vile. Kwa hiyo hapa tunaona kwa Malone tumeingiza ile igizo pale na kwenda kutufanyia kazi. Kwa hiyo tunazungumza kwamba Simba tumesajili vizuri. Kwenye kiungo nadhani no doubt tumemleta Kante. Watu wote wanamjua kwamba Kante ni mtu aina gani. Kwa hiyo hizi section tatu kwanza tulizoziangalia zinakuja kuungana na wale waliokuwepo kina Jim Charles Ahoua, watakuja kwa kuungana na hawa kina Mukwala, watakuja kuungana na kina Kagoma. Kwa hiyo timu yetu bado iko pale pale.
Kwa kiufupi unasemaje kuelekea katika Simba Day? Ni furaha ama huzuni mbele ya Gor Mahia?
Simba Day haijawahi kuwa huzuni hata siku moja toka ianzishwe. Simba Day sisi kazi yetu ni kujiachia tu. Simba Day kwa sababu nilikwambia ni siku ya mtoko. Gor Mahia kazi anayo. Na tumemchagua mpinzani sahihi ambaye anayeweza kushindana na nani? Na Simba. Tumemtoa mtu namba 2 wa kutoka Kenya, anakuja kushindana na mtu namba 2 wa hapa Tanzania. Gor Mahia ni mtu ambaye anacheza mashindano ya CAF. Simba naye anacheza mashindano ya CAF. Kwa hiyo kwa Gor Mahia sisi tumefanya vizuri tu. Hii tunasema Simba Day tuko vizuri.
Sawa, bwana, shukrani sana.
Asante sana.